Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes.
Umezungumza swala kwamba una maadui wengi sana, labda imekuwaje sasa hivi una maadui? Hii imekaaje?
Sio sasa hivi, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Mimi na maadui toka nimeanza kuika kwenye mziki 2006, ni baada tu ya kuambia bwana, mnatulipa hela ndogo wasanii kutoka Jamaika, Marekani, mnawapa milioni 100 kwenye nchi takatifu ya Nyerere. Ndio likawa kosa, ndio baada ya hapo ndio nyimbo zangu zikawa hazipigwi, Clouds zikifunguliwa media zingine, ilikuja Magic na wenyewe wakaongwa, wakanunuliwa, wakawa wapigi. Ikaja tena ikafunguliwa EFM, wakanunuliwa, wakaungana, ikawa wapigi. Ikaja East Africa TV na radio na yenyewe wakaungwa mle mle, wakawa wapigi. Imekuja Wasafi tena pale tukawa pamoja 2018, 2019, yakatolewa majeshi Clouds yakamwagwa pale Wasafi, nafikiri nyinyi mnajua. Kwa hiyo kote kule ni kuhakikisha mimi sisikiki, lakini kwa damu ya Yesu Kristo huwezi ukanizima, kwa sababu hujanizaa, hujaniumba, na ndio maana vyombo vya habari vyote mmejaa hapa. Nazungumza, nasikika na kuwika kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati, kama Mwenyezi Mungu anavyosikika asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Sawa sawa, jambo la maana sana. Sasa watazamaji wanatamani kufahamu namna ulivyoipa heshima game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatuoni Konki Master ukifanya game ya muziki wa Bongo Flava. Labda hii imekaaje na mambo gani ambayo yanazuia usifanye game ya muziki?
Kuna sababu mbili. La kwanza, mziki uliopo unaendeshwa na madj na watangazaji. So music is passion. Mwanamuziki anatakiwa aimbe mziki anaopenda kutoka moyoni. Kama anapenda R&B, akiimba R&B ataperform vizuri na atadumu kwenye maisha yake ya kimuziki kwa sababu anaimba kitu ambacho anakipenda. Hip hop, ukistiki kwenye hip hop, kama wewe passion yako ni hip hop, utadumu milele. Kama ni zuku, ni zuku. So tulikuwa na wasanii wa R&B wakali tu, wakina Bushoke, wakina Banana Zorro, wakina TID, wakina Q Chief, wakina Lady Jaydee. Wote hawa walibadilishwa wakaanza kuimba mazuku. Nafikiri mnajua mazuku yamewapeleka wapi mpaka leo chali. Kuna wasanii walikuwa wanaimba hip hop wakabadilishwa. So tumeenda na Bongo Flava. Baadaye imekuja sasa hivi ma DJ watangazaji wakaambia, bwana, mkicheza mkipiga mapiano ndio tutapiga. So ma producers pamoja na wasanii wanafanya mziki wanaotaka ma DJ na watangazaji, si mziki. Mwanamuziki siku zote watakiwa ufanye mziki. Hata ukiwa una perform jukwani unaona kabisa ile feeling kabisa inatoka moyoni mpaka usoni. Lakini kama mimi sasa niambie eti sasa hivi, unajua sasa hivi Tanzania ilivyo, wanaweza wakasema sisi tuna promote R&B. Kwa hiyo eti mimi na sauti yangu nianze kujilizaliza kweli, baby baby baby, kweli. Kweli eti na nyinyi semeni kweli. Eti nikawa najiliza kabisa kama Raymond kabisa, kisa tu redio zinataka tuimbe R&B, tuimbe reggae kwa sababu redio zinataka reggae. So hii ni dictatorship. Na ndio maana nikiongea vitu kama hivi wanakasirika, wanabana. Hawawezi kunibania. Mkiziba hapa mimi natoboa hapa, mkibana hapa mimi natoboa hapa. Mwisho wa siku nitawatoboa kila siku mbele na nyuma.
Konki, umezungumzia hapo kuhusu kubaniwa na media ya huko nyuma, lakini baadaye mpaka Wasafi ukasema kukatumwa majeshi na wenyewe wakakubania. Wakati upo sawa na Wasafi tuliona ulifanya mpaka wimbo na Diamond, wimbo ambao uliupa jina kabisa kwamba utaitwa Lego, na ule wimbo mpaka leo haujatoka. Baada ya hizi mambo ambazo zimetokea ukawekwa pembeni, ule wimbo pia hukuondoka nao Wasafi, Diamond aliuzuia, au ule wimbo uko wapi?
Yaani kwanza baada ya Konki na Rayvanny tulikuwa studio na Rayvanny. Wananipenda sana wale madogo. Lakini kwa sababu Wasafi Media sio ya kwao. Wasafi Media wale wale wenye Clouds ndio wenye Wasafi Media. Nimeeleweka vizuri? Wenye Wasafi TV na radio ndio wenye Clouds. Kwa hiyo utofautisha kati ya Wasafi Media, yani TV na radio, na Wasafi Music Band. Yani WCB ni lebo ya muziki ambayo ni ya Diamond na wasanii wake. Hiyo ni lebo ya nini? Ya muziki. Alafu kuna Media TV na radio. Hiyo ni kampuni nyingine kabisa. So umeelewa tofauti? So mimi na WCB ambao ni Diamond na wasanii wote wakina Rayvanny hatuna ugomvi. Lakini tukienda kwenye Wasafi TV na radio ndio huko kuna ugomvi, kwa sababu kuna mafangas kibao yametolewa Clouds ndio yanaendesha TV na radio. So umeelewa?
Kuhusu wimbo?
Kuhusu wimbo, tukiachana na Rego, tulikuwa studio na Rayvanny, tuna rekodi, sijui taarifa zikafikaje, jamaa wako studio na rekodi. So baada ya pale Rayvanny akapigiwa simu akatoka nje Sinza kwenye studio yake. Alivyotoka nje baadaye akarudi akaniambia, bro, kuna emergency imetokea, tutamalizia kesho. Tulikuwa tumeshamaliza chorus na kila kitu.
Shana Diamond alikuwa ndio naye aje. Baada ya hapo Rayvanny akawa apokei simu zangu, apokei simu zangu. Kumbe kashatishiwa, ukiimba tena na huyu msanii na wewe hatutacheza nyimbo zako. Kwa hiyo kuna wasanii hawawezi kunipost kwenye Instagram zao kwa sababu wanatishiwa kutokusikika. Kuna wasanii hawezi kunisupport live kwenye vyombo vya habari kwa sababu wanatishiwa watapoteza kwenye muziki. Kuna wasanii hawataki kuimba na mimi kwa sababu nyimbo zao hazitacheza. So najua na wasanii wote tuko pamoja na ni washikaji, tukikutana tunapiga story. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo sina ugomvi na wasanii, ni hawa machawa. Na mimi nawaambia hivi, mpaka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya, hakuna kusurrender. Hii ni Mambas 24. We live your life.
Yeah. Wakati upo Wasafi, mmoja kati ya msanii ambaye ulikuwa karibu naye sana na alikuwa ni mshikaji wako ni Rayvanny kama ambavyo umesema. Baada ya hizo story kwamba Rayvanny ameambiwa bwana, ukifanya wimbo na huyu mtu na nini mikwala, maisha ya kawaida, wewe na Rayvanny huwa mnapiga story na labda mnaongea mambo mengine.
Nimesema hivi, sina ugomvi na msanii yoyote. Wasanii tunakutana, tunapiga story, tunawasiliana kama kawaida. Lakini tukija tu swala, mimi hata weusi wakina Jinako, wakina Rodaisi, washikaji zangu kufa, kina Niki, wote washikaji zangu. Lakini kuna siku moja Jinako alinichekesha sana. Nilikuwa na rekodi kwa Titachi, nikamwambia Titachi, akaniambia muite Jinako aje apige chorus hapa. Mimi nikacheka kwanza. Baadaye nikamwambia mpigie Jinako. Kaongea na Jinako, ya Jinako kuna chorus hapa, njoo upite. Jinako akaniambia, blaza, nakuheshimu sana. Wewe ni mwanetu kinoma, chuga yote ni ya kwako. Lakini nikimba na wewe tu nitakuwa nimenyea kambi. Unaelewa hiyo kauli? Nitakuwa nimenyea kambi.
Kali.
Maana yake nyimbo zake naye Clouds hazitasikika. Sababu unaona kama Weusi na Clouds wako sawa. So ukishaona hali kama hiyo, wewe ni mwanaharakati yoyote duniani, usiwalazimishe watu au ukawasababishia watu kuingia kwenye majanga ambayo wao hayawezi kuyavumilia. Ushaelewa vizuri? Nikupe mfano. Yesu Kristo alipokuja duniani aliyajua mateso yote atakayoyapitia, na ndio maana alisali akatoka hadi jasho la damu, mpaka akaomba yeye Mwenyezi Mungu Baba, ingebidi hiki kikombe nisikipitie, yaani mateso yale, lakini kwa sababu ya upendo wako inabidi tu niyashiriki haya mateso. Ushaelewa vizuri? Lakini ule msalaba sasa, kwa nini Yesu alipokamatwa alimwambia Petro, rudisha upanga wako kwenye ala, usiwakate hao? Alafu akaambia wale wakamataji, nichukueni. Kwa nini hakuwaambia wakamataji nichukueni na mitume wangu? Aliwacha mitume. Yeye akaenda akaanza yale mateso, na siku alipofufuka akatokea kwenye hekalu. Kwa nini Yesu alipowatokea kwenye hekalu wakiwa na uoga wamejikunyata kama njiwa, hakuwaambia nyinyi ni wapumbavu, mmeniacha peke yangu, hamjanisaidia hata kubeba msalaba? Kwa hiyo duniani tumeumbwa, kila mtu ana msalaba wake. Msalaba wa wewe sio msalaba wangu. Huu msalaba wa harakati na wa jamaa, siwezi kumuingiza Jux, siwezi kumuingiza Shetta, siwezi kumuingiza Leo. Hata wao waga wananiambia blaza, harakati zako ni nzito. Mimi hata Weusi, Professor J, wasanii wote unaojua wananiambiaga blaza, harakati zako ni nzito. Sisi hatuna moyo kama wa kwako, sisi ni waoga. Na mimi nilishawaacha hivyo, lakini siwezi kuwalazimisha kwa sababu wao uoga wao ni kwamba wakibaniwa tu kuchezwa nyimbo zao, wakinyimwa tu matamasha wamekufa na njaa. Lakini mimi Mamba siwezi kufa na njaa kwa sababu nakula mwili na damu ya Yesu Kristo.
Yeah. Sawa.
We live your life.
Kwa sasa hivi tunashuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wako wa kimaisha. Yaani umesimama zaidi kwenye kumtegemea Mungu tofauti na huko nyuma ambako kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwako. Kuna watu huko nyuma kulikuwa na vitu ambavyo vilishatokea, kuna watu ushawazungumzia kwenye mitandao ya kijamii mkawa na ugomvi. Nataka kufahamu kwenye mabadiliko ya kiroho ya Konki, wale watu ambao pia unahisi ulishawakosea kwa kuwazungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, umefikiria kuwaomba labda msamaha ili kila kitu kiwe sawa, uendelee kumtumikia Mungu?
Uwezo ukaomba msamaha wakati unakosa. Kama wewe nilikutaja hauna malinda na hauna kweli, siwezi kuomba msamaha. Sababu kwanza, mtu ambaye hana malinda hata peponi haingii, yeye ni jehanamu. Ndio maana hata Sodoma na Gomora Mwenyezi Mungu alichoma moto. Shanaelewa vizuri. Hawa mashoga hawa ndio wanasababisha sasa hivi hiyo laana, mpaka watoto sasa wanalawitiwa mashuleni mpaka mitaani, sababu ya haya mashenzi yaliyoanza kupigwa miti ukubwani.
Shanaelewa vizuri? So siwezi kuomba msamaha kwa dhulumati, kuomba msamaha kwa jizi, kuomba msamaha kwa jitu ambao linaishi kinyume na amri 10 za Mungu. Kwa hiyo siwezi kuomba msamaha kwa watu kama hao. Na ndio maana hivi vyombo vyote vya habari hivi TV na radio, VGTV vyao na mi hizi ndio TV kubwa hizi.
Tuliona juzi mkuu wa mkoa.
Yaani hapa nyinyi hapa mpaka Marekani wanaona. Shanaelewa vizuri. Lakini hivi VGTV vyao hivi, VG radio vyao hawawezi kunizima na siwezi kuomba msamaha kwa sababu kwanza ma DJ watangazaji karibu wote wanapigwa miti kama mbwa wenye fungus. Kwa hiyo mimi hata jitu linapigwa miti. Kwanza naona Kenyatta likiniita kunifanyia interview. Hapa nyinyi mmekaa wote mna malinda hapa. Ndio maana sisikia harufu chafu. Lakini ukiitwa kwenye studio zao kule, studio kali bike kali. Sasa mtangazaji anajamba mara 70 kwa siku sasa. Nasikia kinyaa.
Yeah. Sawa Konki, wiki kadhaa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alisema kwamba anapanga kukutembelea na aweze kuzungumza na wewe. Ni siku kadhaa zimepita, nataka kufahamu, je, ushaonana naye na ashakutembelea labda?
Ya, mimi na Mheshimiwa Albert Chalamila tunawasiliana mara kwa mara. Ushanaelewa vizuri. Kama alivyosema anakuja kunitembelea na sio tu mara moja, tunawasiliana kama kawaida. Kwa hiyo mimi na serikali sina ugomvi na viongozi. Naibu waziri wa sanaa Mwana FA Mohamed Mwinjuma tunawasiliana mara kwa mara. So niko vizuri. Niko vizuri, niko vizuri.
Sawa. Tumeona sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia kwenye kufungua makampuni ya kubeti kama hivi tumeona Harmonize amefungua kampuni yake ya kubeti. Labda hii inaashiria nini wasanii kukimbilia huko?
No, mimi nimependa sana Harmonize alichokiongea wakati anafanya uzinduzi wa hiyo kampuni yake ya kubeti, kwa sababu nimempenda do, kwa sababu ni mkweli. Unajua redio hizi frequencies zote sijui 88.9 sijui 88 ngapi, hizo frequencies zina watu toka serikali ilivyotangaza kuna ununuzi wa frequency. Watu walionunua frequency mwanzoni kabisa walikuwa kina Mzee Mengi, ndio hizo Radio 1, kina Diallo hizo Star TV, Radio Free. Shanaelewa, Clouds au 88.9 kina Mzee Kusaga babao na kina Joseph. Hao ndo waliwahi frequency hizo 88 za mwanzo ambazo hata kwenye radio unasikiliza. So kuna frequency kuanzia 100 kwenda mbele huko kwenye gari huwezi kuipata. Kila mkoa una frequency. Kwa hiyo kuna watu wanaomiliki frequency ya radio hata kama iko Morogoro, lakini haiko hewani, ila mimi tu kama naimiliki nailipia kodi. Sawa, ila haiko hewani. So unapokuja wewe unataka kuichukua ile frequency, tunaweza tukakaa chini nikakutumia, ukanitumia mimi kama Konki Master, mtu maarufu, nikatangaza nimefungua radio yangu, nimefungua TV yangu, kumbe mwenye radio na TV ni wewe huko nyuma. Ndio kama mambo ya Wasafi Media, ndio hao wenye Clouds, lakini huko kila mtu anajua ni Diamond. Ushaelewa bwana? So Harmonize kazungumza ukweli, na yeye kashaombwa sana kufungua radio na TV na watu wenye hizo frequency, lakini haijafika kuwa hawajakubaliana, labda hawajafikia mwafaka. Lakini unaweza ukashangaa kuna Konde FM, kuna Konde TV, kama watakubaliana na hao wanaomiliki hivyo vyombo vya habari, na yeye aipromote kwa sababu ni mtu maarufu, ana mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi staili ya kutumia watu maarufu kwenye hizi TV na radio au kampuni za kubeti, wasanii wanatumika ili iwahi kujulikana kwa sababu msanii ana mashabiki. Shana, lakini wenye mali wapo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo Harmonize hiyo kufungua Wasafi Bet nini hiyo, hao na hao Wasafi Bet hao na wenyewe wamejipanga, na wamekuja na Harmonize, watakuja wengine kama ulivyoona kipindi kile Ali Kiba kaja na Mofa nini Mofaya ikapotea.
Mofaya.
Shanaelewa. Nani mwingine, Diamond alikujaga na karanga za wale jamaa wa Lebanoni na zenyewe zikapotea. Kwa hiyo wanapata, kuna riziki wanaipata, siwezi kuponda, lakini ninachokichukia kujiweka kifua mbele eti mimi na TV na radio. Kuwa mkweli, hayo mambo hata Marekani yapo. Kuna perfume tunaziona anazitangaza Kanye West, lakini wenye kampuni wapo. Kuna pombe anazitangaza 50 Cent, lakini yeye ana share yake kidogo, lakini wenye ile pombe wapo. So ukweli huo ndio tunautaka kwenye taifa hili, na ndio maana wasanii wa Tanzania wanajitangaza sana, wana pesa, lakini akiumwa kidogo tu analia kwenye vyombo vya habari kama mbwa mwenye fungus, anaomba msaada wa matibabu. Sasa hayo makampuni yako wapi? Mara unasema nimelipwa kwenye show milioni 100, ziko wapi? Mbona unaanza kulia Mama Samia, Mama Samia, naomba msaada wa matibabu? Huwaoni? Hamwasikiaje?
Sasa hizo pesa ziko wapi? Mbona mnatusumbua? Mbona mimi nimeumwa toka 2021, mbona sijang'aka ng'aka? Naomba mchango wa matibabu. Mambas, we live your life.
Kwa hiyo kumbe kuna tabia ya wasanii ku fake life.
Wewe ni kipofu au ni kiziwi?
Au ndio kwa hiyo
Wewe ni mwandishi wa habari. Yaani swali kama hilo natakiwa niulize na ndina mmoja anaishi Kigoma vijijini. Kwa sababu kuna wana kijiji huko mikoani wakimwona Dudu Baya kashuti video kwenye ndege waga wanabisha ndege yake ile wanajua.
Konki katoboa.
Kumbe nimeazima Wakiniona kama alivyokuwa anaona Kanumba anaingiza kwenye magorofa, Range Rover, magorofa ya Kanumba yale ndio tunao ndugu zetu vijijini huko. Hata ndugu zangu wako Magu, wako huko. Wakiona Dar es Salaam wanajua ni Ulaya. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo fake life ndio fungus, ni sumu kubwa sana kwenye sanaa yetu, maisha ambayo sio ya uhalisia. Steve Nyerere na Steve sana huwa anazungumza ukweli. Ushaelewa? Alisema hata juzi kati baada ya kutoka Korea, wasanii wanajifanya maisha ni mazuri na nini, lakini wakiumwa ni yani wasanii wa Tanzania ni maombaomba. Wakiona tu mtu ana hela ni machawa. Wakiona tu tajiri fulani kaibuka Tanzania wanashinda sebuleni kwake. Ushaelewa bwana? Ndio walivyo, ni machawa. So kwa nini mimi ni star? Nina hela yangu, kwa nini niwe chawa wa mtu? Kweli na kuingia akilini? So ni lazima tuwe wa kweli, kwa sababu dhambi kama hii inawafanya kuna watoto wanaacha shule wanakimbilia kwenye mziki. Kuna watoto wanaacha shule wanagombana wazazi wanakimbilia Bongo Movie. Lakini Bongo Movie mimi ninavyowajua hao wa kike, 90% walichonacho ni udangaji, 10 tu ndio sanaa. Hata wanamuziki hao wa kike wanajiuza kama mbwa wenye fungus. Utamkuta yuko kama kaweka hotelini wala, lakini akirudi kwa wewe, ninamiliki gari, muziki umenilipa, movie zimenilipa. Sio movie wala sio muziki. Hilo gari umelipata kwa sababu ni malaya, unajiuza. Kwa hiyo kuna watoto wanaingia. Muulizeni Vanessa Mdee, kwa nini alikimbia muziki? Aliyaona hayo, akaona mbona iko hivi kumbe. Huyo akakimbia Marekani huko katulia. Kwa hiyo hivi vitu sisi tulio ndani, huko nje ya chupa huwezi kujua. Sisi tulio ndani ya chupa ndio tunajua kilicho ndani ya chupa. Ninachowaambia tu wasanii, tuache fake life. Kuna watu mpaka mikoani unaishi kwenye gorofa, sema hili gorofa nimepanga au nimepangishwa na bosi wangu, lakini sio unajipiga piga mapicha unaishi kwenye gorofa. Siku umekufa unapelekwa kwenu, ndugu wanakuja wanataka ile gorofa, wanaambia gorofa hili sio la kwake. Si aibu hiyo? Yes.
Sasa kwa kumalizia, labda game ya muziki wa Bongo Flava hapa ilipofika unaonaje?
Imebuma kwa sababu watu wamechoka mapiano, watu wamechoka kuiga Nigeria. Tunahitaji muziki wetu. Na sasa hivi Dar es Salaam, nyinyi ni mashahidi, watu sasa hivi wamerudi.